Karibu sana kwenye Sports Update ya BM News. Mimi naitwa Mpekuzi.com. Kazi yangu ni moja, kukusogezea habari zilizoweza kujiri siku hii ya leo, ikiwa ni Juni 12 ya mwaka 2024. Karibu sana kwenye Sports Update ya BM News. Mchakato wa klabu ya Simba ukiwa unaendelea na kufika pale ambapo tulipokuwa tukitamani kweli kweli kufika, baada ya jana mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salim Abdallah Try Again Mohene Try Again ameweza kujiuzulu katika nafasi hiyo ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Lakini pia muda huo huo baada ya Try Again kutangaza kujiuzulu kwa nafasi hiyo ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, na pia mwekezaji Mo Dewji na rais wa heshima aliweza kuposti neno kwenye ukurasa wake wa Twitter, na huku akiandika kwa maana kwamba ndani ya masaa mawili atakuja kuzungumza na kutoa taarifa kwa umma. Na taarifa hiyo ilisemekana kwa maana kwamba yeye amekubali lile ombi la Try Again kurejea katika nafasi hiyo ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, na sasa imekuwa rasmi Mo Dewji kurejea katika nafasi hiyo ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi na kuwa katika majukumu hayo, na ataenda kutangaza wajumbe 7 kulingana na mujibu wa katiba ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, Simba Sports Club. Lakini pia mwenyekiti wa wanachama wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu yeye pia amekana taarifa hiyo na kusema kwamba Mo Dewji hamtambui katika bodi ya wakurugenzi, na bodi ya wakurugenzi inaongozwa na mwenyekiti wa wanachama ambaye yeye ndiye ambaye aliyeweza kuwepo mpaka hivi sasa, ambaye pia yeye ndiye ambaye mwenyekiti wa kuteuliwa na kuchaguliwa pamoja na wanachama. Kwa hiyo kama ni hivyo, yeye akubaliani na hilo swala la kusema kwamba yeye Mo Dewji kurejea katika nafasi hiyo ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ikiwa yeye ndiye ambaye mwenyekiti wa wanachama. Amesema kwamba kwa mujibu wa katiba Mo Dewji hatambuliki, kwa maana kwamba yeye ataendelea kuwa mwekezaji, na uwekezaji sio kama sisi tunamlazimisha, na anaweza kukataa hiyo nafasi ya uwekezaji, na sisi tukaenda kuandika barua kwa makampuni na mataasisi mengine makubwa ili kwenda kuidhamini klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kwa hivi sasa yeye ameweza kusema kwamba hamtambui Mo Dewji kwa nafasi aliyokuwa nayo, na nafasi ambayo aliyokuwa nayo mtu ambaye aliyekuwa akitambulika ni Salim Abdallah Try Again Mohene. Yeye ndiye ambaye anayemtambua. Lakini kusema kwamba hiyo nafasi wewe umeweza kujichagua mwenyewe au umeweza kuchaguana nye wenyewe wawili kati ya Try Again pamoja na Mo Dewji, lakini kwa nafasi ambayo niliyokuwa nayo mimi Mangungu nimeweza kuchaguliwa na wanachama na nimepigiwa kura. Lakini kwa hivi sasa bodi ya wakurugenzi inaundwa na mwenyekiti wa wanachama Mo Dewji. Siwezi kukutambua, na kama utahitaji kupata hiko cheo cha uwenyekiti basi subiri ndani ya miaka 4 ili mwisho wa siku uweze kujichagua au kuchaguliwa na wanachama. Lakini kwa mujibu wa katiba, subiri ndani ya miaka 4 ndipo na wewe uweze kugombea hiyo nafasi ya uwenyekiti, na ndipo uje kuchaguliwa na kuwepo katika bodi ya wakurugenzi. Kwa kipindi hiki siwezi kulikubali hili, kwa sababu haya ndiyo mambo ambayo tulioweza kuyakataa hapo awali, kwa sababu mwanzo kulikuwa na mizozo na migogoro, lakini kwa hivi sasa hatuwezi kuiruhusu hiyo migogoro irejee kwenye klabu yetu ya Simba. Lakini ni nukuu kile ambacho alichoweza kukisema Mo Dewji. Amesema kwamba narejea katika nafasi yangu ya uwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, lakini tu sio kurejea kwa kipindi hiki kifupi, nitaenda kuisimamia hiyo nafasi ya uwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kwa kipindi hiki kigumu. Baada ya hapo Simba itakapokuwa kurejea katika ubora wake, mimi naweza nikajiengua na kuangalia mambo mengine, lakini kwa hivi sasa kipindi hiki kigumu tulichokuwa nacho ni sehemu sahihi kabisa ya mimi kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kutokana na kipindi kigumu ambacho Simba wameweza kukikabili kwa kipindi hiki. Mo Dewji amesema kwamba kwa kipindi hiki hakuna haja ya mizozo, kwa maana kwamba migogoro haiwezi ikatuingiza katika migogoro mikubwa sana, hali ya kuwa tupo katika majukumu mazito kweli kweli. Kipindi hiki klabu ya Simba inahitaji kupata usajili, kuwasajili wachezaji na kuweza kulisajili benchi la ufundi, na mbali tu na hivyo tupo katika michuano mbalimbali. Ratiba ya kombe la ngao ya jamii imeshaweza kutoka mwezi wa 8, Agosti 8 mpaka 11. Wapi mashindano haya yataenda kufanyika, na ratiba imeshatoka timu 4 ambazo zitaenda kucheza katika michuano hiyo ya ngao ya jamii. Lakini ukiachana na ratiba hiyo, pre-season Simba Day ameweza kutolea ufafanuzi hilo. Kwa hiyo hatuwezi kuingia katika migogoro hiyo. Kuna haja sasa ya kujiuliza na kumaliza migogoro kwa hivi sasa na kurejesha ile nguvu moja na kurudi katika ubora wetu na kuangalia nini ambacho tunachohitajika kukifanya kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia Mo Dewji amesema kwamba kwa hivi sasa tumeshaweza kukamilisha baadhi ya sajili, kwa maana kwamba kocha ambaye kocha mpya siku za hivi karibuni ataenda kutangazwa, kwa maana kwamba atakayeenda kuanza pre-season, na yeye kocha huyo ni kocha mwenye uzoefu barani Afrika. Huyo kocha ameshaweza kupatikana, lakini kwa wachezaji ambao tunaweza kwenda kuwaacha kwa msimu huu 24 25, hizo taarifa zitatoka muda si mrefu. Lakini pia amesema kwamba kwa kipindi hiki cha miaka mitatu kumekuwa na migogoro. Hiyo migogoro imeweza kutupelekea kuwepo katika nafasi hii ya kutokufanya vizuri katika michuano mbalimbali ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ingawa tumefika hatua ya robo final, lakini hii ilikuwa sio target yetu na ilikuwa sio mipango yetu. Lakini kwa hivi sasa nawaomba wanachama pamoja na mashabiki wa klabu ya Simba tuweze kuondoa hiyo migogoro, tuweze kutoa hizo tofauti, ila mwisho wa siku tuwe wamoja na tuitengeneze Simba yetu kwa pamoja. Ndio kitu ambacho alichoweza kukizungumza Bwana Mo Dewji kulingana na maelezo ya Try Again, yeye kujiuzulu katika nafasi hiyo. Lakini tu sio tu kujiuzulu kwa Try Again, ameweza kumshauri kwa maana kwamba awepo katika bodi ya wakurugenzi, kwa maana kwamba wale wajumbe 7 ambao yeye ataenda kuwateua, basi Try Again yeye ataendelea kusalia katika nafasi hiyo. Ingawa sio mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, lakini yeye ataingia kama mjumbe katika nafasi ya mwekezaji. Kuna kitu ambacho kinachoenda kufanyika kwa hivi sasa katika klabu hiyo ya Simba. Tusubiri na tungoje kuona kwa upande wa Simba na kipindi hiki cha usajili. Je, Simba itasajili wachezaji wa aina gani, na wachezaji ambao watakaoweza kuondoka hapo ni wachezaji ambao taarifa imetufikia ni Saido Ntibazonkiza ambaye yeye ameshamaliza mkataba wake, na kina Fabrice Luamba Ngoma, Henock Inonga Baka, Ayubu Lakred na Abdallah Hamis. Wote hao wataweza kuachwa kwa kipindi hiki ambacho Simba wanahitaji kwenda kufanya maboresho katika benchi hilo la ufundi wa klabu hiyo ya Simba. Lakini pia Mangungu amesema kwamba hilo swala yeye halitambui, na kama atalitambua basi asubiri miaka 4 ndipo na yeye aje kugombea nafasi hiyo ya uwenyekiti. Lakini kwa hivi sasa bodi ya wakurugenzi inaenda kuundwa na mwenyekiti wa wanachama pamoja na wajumbe wake. Hawa wajumbe ndio ambao waliokuja kuzungumza na waandishi wa habari na kusema kwamba Mo Dewji hatumtaki klabu ya Simba, lakini kwa hivi sasa Mo Dewji amerejea sasa katika nafasi hiyo ya wenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Tafsiri yake ni kwamba ataendelea kushiriki katika mikutano mbalimbali na atakuwa karibu sana na klabu hiyo ya Simba, tofauti na mara ya kwanza alikuwa mwekezaji, lakini mara kwa mara alikuwa hasafiri na klabu hiyo ya Simba, lakini kwa hivi sasa atasafiri mara kwa mara na klabu hiyo ya Simba na ataendelea kuitumikia klabu hiyo ya Simba, kwa maana kwamba atakuwa karibu kwa nafasi aliyokuwa nayo mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, na atakuwa sambamba na Simba ambapo itakapokwenda. Tusubiri na tungoje kuona huu mchakato utaenda kumalizika vipi, na huku Mo Dewji yeye amekubali kurejea katika nafasi hiyo mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, lakini Mangungu amesema kwamba hiyo nafasi yeye hamtambui. Je, hili picha litaenda kumalizika kwa staili gani? Na tusubiri na tungoje kuona. Lakini kwa baadhi ya sajili ambazo Simba mpaka hivi sasa walizoweza kuzikamilisha ni kocha Alexander Crispin Santos. Huyo kocha ameshaweza kumalizana na klabu ya Simba muda wote na saa yoyote ataenda kutangazwa kwa nafasi hiyo ya ukocha wa klabu hiyo ya Simba. Elie Mpanzu, raia wa DRC, Demokrasia ya Kongo, ameshaweza kumalizana na klabu ya Simba, kwa maana kwamba muda wote na pia ataenda kutangazwa rasmi kujiunga na miamba hiyo ya Afrika ya Mashariki na Kati. Yusuf Kagoma naye pia ameshaweza kumalizana na klabu hiyo ya Simba, lakini Mwakalala ambaye huyu ni mshambuliaji mpya wa klabu hiyo ya Simba naye pia wameshaweza kumalizana na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, kwa maana kwamba wamemaliza sajili ambazo zile sajili muhimu, lakini sajili zingine bado Simba wapo katika mbio ya kwenda kusaka kiungo mkabaji yule halisia, na mpaka hivi sasa dili hilo likiwa linaenda kukamilika kwa baadhi ya mchezaji huyo kutoka pale Mamelodi Sundowns, na mpaka hivi sasa mambo yakisha kuwa mazuri, basi mchezaji huyo ataweza kujiunga na miamba hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye huyu ni mchezaji wa Mamelodi Sundowns, na mpaka hivi sasa wameshakubaliana na klabu ya Simba muda wowote na saa yoyote mchezaji huyo kutoka Mamelodi Sundowns atakuja kujiunga na miamba hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Tusubiri na tungoje kuona nini ambacho sajili hizi zitaenda Simba kuwalipa, tofauti na sajili zile ambazo zilizokuwa zimepita kwa kipindi hiko. Lakini Mo Dewji amesema kwamba ndani ya Simba kulikuwa na usaliti mkubwa kwa baadhi ya wachezaji, na hilo pia Try Again aliweza kulithibitisha, kwa maana kwamba kuna wachezaji walikuwa wanatumika kuanzisha migogoro na kuanzisha malumbano ya hapa na pale, lakini hilo tumekili kwa hivi sasa halitakuwepo ndani ya klabu ya Simba. Lakini kulikuwa na mvutano kati ya Chota Clatous Chama pamoja na mwekezaji Mo Dewji. Yeye Mo Dewji hamtaki Chama, lakini Try Again yeye anamtaka Chama. Sasa hilo sakata litaenda kumalizika vipi, na Chama ataendelea kuitumikia klabu hiyo ya Simba au Chama yeye ataendelea kuondoka katika klabu hiyo ya Simba? Lakini mpaka hivi sasa taarifa yote bado haijaweza kutoka. Je, Chama yupo katika mipango ya klabu ya Simba au ataondoka katika miamba hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba? Tusubiri na tungoje kuona. Sadio Kanouté naye pia anapigiwa mahesabu ya kuachana na klabu hiyo ya Simba, kwa maana kwamba Simba watahitaji kwenda kumsajili yule kiungo halisia wa old midfielder pale, ataenda kwenda kukabiliana na wachezaji wengine. Mzamiru Yassin mkataba wake umeshaweza kumalizika, na pia mpaka hivi sasa bado haijatoka taarifa Simba wataendelea kumbakisha Mzamiru Yassin au wataachana naye Mzamiru Yassin. Lakini ipo klabu moja Kutoka hapa Tanzania, Azam Football Club na pia wameshaweza kutuma ofa hiyo ya klabu ya Simba kwenda kumuhitaji Muzamiru Yasin kwenda kujiunga na miamba hiyo. Tusubiri na tungoje kuona huu mchakato utaenda kumalizika vipi na ili picha litaenda kumalizika vipi. Simba wanahitaji kwenda kutengeneza kikosi kilichokuwa bora zaidi, na kikosi hicho ambacho kitakachoenda kuundwa ni kikosi ambacho itakuwa kikosi kazi kwenda kurudisha ile heshima ya klabu hiyo ya Simba. Hii ni BM News, mimi naitwa Mpekuzi.com. Kazi yetu ni moja, kukusogezea habari popote pale ulipo Tanzania na hata ikiwa nje ya mipaka Tanzania. Bila kwanza, ili kuweza kupata taarifa zetu za kimichezo, za kiburudani, basi weza subscribe hapo kwenye ukurasa wetu wa YouTube ili kuweza kupata update mbalimbali na taarifa mbalimbali. Hii ni Asubuhi Njema, habari.